Should keep off because the security is wanting.
Na wakazi wa kijiji cha Dhua katika eneo la Mwingi, kaunti ya Kitui, wamelazimika kubeba maiti ya mpendwa wao kwa mikono umbali wa kilomita 7 kwa ajili ya maziko kutokana na barabara mbovu katika sehemu hiyo. Wakazi hao wameelezea mateso ambayo wanayokumbana nayo kila wakati wanapofikiwa na misiba au hata dharura. Ubovu wa barabara katika eneo hilo kadhalika umeathiri shughuli za kibiashara. Matatizo makubwa katika vijiji vya Thua huko Mwingi, kaunti ya Kitui, huchangiwa zaidi na miundo msingi mbovu, na kwao tatizo la barabara mbovu linawakera mno kwa shughuli zao za kila siku. Kutokana na changamoto hiyo, sasa wakazi wanalazimika kusafirisha miili ya wapendwa wao kilomita 7 kwa kutembea, kwa kuwa magari hayawezi kuitumia barabara hiyo.
Kama saa hii tulikuwa na mahali kulikuwa na mazishi, na hiyo tulitoa mwili mahali kitu kama kilomita 7 hivi, tukabeba na mikono, tulikuwa tunabeba na machela ya kutengeneza tu.
Kulingana na familia ya Molu, walitoka hifadhi ya maiti mapema kuelekea mazishini, ila walipowasili kijiji cha Thua walilazimika kuachana na magari yao na kuufikisha mwili wa marehemu kwa kutembea kilomita 7 kabla ya kuzikwa. Wenyeji pia hupata tabu ya kuwafikisha wagonjwa hospitali, huku wajawazito wengine wakipoteza watoto njiani.
Tuseme kwa mfano, tumepatwa na ugonjwa kwa ghafla, lazima huyo mtu tumbebe kwa masaa mengi, hata anaweza poteza, tunaweza mpoteza tukiwa kwa njia.
Hatujui kwa nini hiyo barabara ilisimama na watu wanaendelea na kuteseka, kutembea ni shida, pikipiki ni shida, magari ni shida, watu wakingojeka kuenda hospitali ni shida.
Sasa wanautaka usimamizi wa kaunti ya Kitui kuingilia kati na kurekebisha barabara hizo muhimu, kwani hata mazao yao mashambani huharibiwa kabla ya kufika sokoni.
Kwa hivyo nauliza kaunti ikaweze kuingilia hiyo barabara ikaweze kutengenezwa.
Naibu wa Rais William Ruto na kinara wa chama cha Amani National Congress ANC Musalia Mudavadi wameondoka nchini mapema hii leo asubuhi kuelekea nchini